Sawa bwana, hatimaye taarifa imetolewa na shirikisho la soka barani Afrika, naizungumzia CAF. Hii itakuwa ni habari njema kwa wananchi pia, kwa sababu inawahusu ama hili linawahusu. Taarifa hii kutoka CAF inawahusu pia klabu ya soka ya Yanga ambayo imeweza kuweza kutajwa kufuatia yale maelekezo ambayo yametolewa na shirikisho husika, na pia Tanzania ambayo imepanda kwenye nafasi ya nchi 12. Kwa hiyo kuna jambo hapo ambalo linaenda kuweza kufanyika kubwa zaidi kwa msimu ujao, kwa maana ya kwamba kwa namna ambavyo viwango vinapanda, manake ndivyo ambavyo kunakuwa kuna ongeza nafasi ya timu shiriki katika mashindano hayo ya kimataifa, kwa maana ya CAF Champions League ambayo Simba walikuwa wanashiriki. Bahati yao haikuwa nzuri, wameishia hatua ya robo finali, ila malengo yao yalikuwa ni kuweza kutinga katika hatua ya nusu finali kwa msimu huu, ila wameishia hatua ya robo finali. Kwa kusubscribe utakuwa ukifikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi popote pale ambapo utakuwepo kwa urahisi zaidi. Mkaribishe pia rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Shirikisho la soka barani Afrika, ninayo taarifa kubwa sana kutokea huko ambako wameweka wazi kuweza kuipandisha Tanzania kwenye nafasi za nchi 12 zitakazopeleka timu 4 katika michuano ya kimataifa msimu ujao. Wanaoisimamia upande wa ngazi ya club. Hii ni msimu ujao, yani tunazungumzia habari ya baada ya msimu huu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika. Hiyo ni kufuatia Simba kufikia katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, mara baada ya kufanya vizuri katika mashindano hayo. Kwa hiyo matunda ya Simba kufanya vizuri ndiyo ambayo yamepelekea tumeweza kupanda katika hivyo viwango. CAF imeipandisha Tanzania kwa miongoni mwa nchi 12 ambazo zitapeleka timu 4 msimu ujao wa 21-22, ambapo mbili zitashiriki ligi ya mabingwa Afrika na nyingine kombe la shirikisho Afrika, kwa maana ya mbili pia. Kwa mujibu wa renki za CAF, Tanzania imepanda hadi nafasi ya 12 ikishusha Libya iliyokuwa katika nafasi hiyo ambayo imeteremshwa kwa nafasi tatu ikiwa na alama 13.5. Kitendo cha Simba ambacho wamekifanya kwa msimu huu pia kufikia katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika kimeifanya Tanzania kuweza kukusanya alama 27.5. Na kwa mujibu wa mkurugenzi wa mashindano wa shirikisho la soka Tanzania, Salum Madadi, ambaye amefafanua juu ya timu ambazo zitakuwa na nafasi ya kushiriki katika michuano hiyo, anasema hivi, namnukuu: nafasi ya kupeleka timu 4 namna ilivyo ni kwamba mbili zitatoka kwenye ligi kuu kwa maana ya mshindi wa kwanza na wa pili, na zingine mbili katika kombe la FA kwa zile ambazo zimecheza fainali. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa mfano Simba tayari yuko qualified kwa maana ya kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu Simba wana uhakika kuweza kumaliza katika nafasi mbili za juu zile au kuweza kutoa ubingwa. Pia Yanga wanashiriki katika mashindano ya FA, pia Simba. Kwa hiyo kama Yanga watafanikiwa kutoa ubingwa wa FA, maana yake itakuwa ni tiketi mara mbili. Sasa timu ambayo itacheza na Yanga kama watafanikiwa kutinga hatua ya fainali, maana yake ndio itapewa nafasi ya kwenda katika mashindano hayo kama ilivyokuwa kwa Simba kwa msimu huu na Namungo. Anasema lakini ikitokea bingwa wa ligi kuu ameingia fainali ya kombe la FA, basi atakwenda kuiwakilisha nchi kwenye mabingwa, alafu mshindi wa pili wa FA atakwenda kombe la shirikisho kama ambavyo nimekuambia. Baada ya hapo mshindi wa pili wa ligi atakwenda ligi ya mabingwa na mshindi wa tatu atacheza pia shirikisho, kwa mujibu wa taarifa ambayo ameitoa Madadi. Sasa bwana, Yanga wao wamesema kwamba kupitia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Hassani Bumbuli amebainisha kwamba kitu ambacho huenda kifahamiki ni kwamba Yanga ipo kwenye malengo makubwa ya kucheza michuano ya kimataifa, na mnukuu hivyo, lakini sio kwa sababu ya hizo nafasi za upendeleo. Anasema kitu pekee ambacho tunachokiamini ni kushinda ubingwa wa ligi kuu na kombe la FA ili tuweze kupata nafasi ya uhakika, lakini sio hiyo ambayo imekuwa ikitajwa. Ila hiyo ndio tiketi kubwa, kwa sababu hii watake wasitake, kwa sababu kama Tanzania imeongeza pointi au alama zimeongezeka, maana ni kwamba hata kama Yanga hatotoa ubingwa wowote, ila akamaliza katika nafasi mbili za juu, kwa maana ya nafasi ya pili kwenye ligi kuu, maana ni kwamba atakuwa na nafasi ya kwenda kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo bwana, Yanga wasijidai kwamba hapa ni wababe. Yaani hii watake wasitake, kama watashindwa kutoa ubingwa wa FA au ubingwa wa ligi kuu, basi wakimaliza katika nafasi ya pili watafanikiwa au watakuwa wamekata tiketi moja kwa moja. Sasa sidhani kama wataikataa. Kwa upande wa Azam ambao pia wamekuwa kwenye ushindani kwa maana ya kwenye msimamo wa ligi kuu, kupitia kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Thabiti Zakaria Zaka za Kazi ameweka wazi kuhusiana na swala hilo na kusema kwamba kwa upande wao wameshakwisha kujiandaa mapema kushiriki katika michuano ya kimataifa msimu ujao. Anasema binafsi, namnukuu, Azam haikushangazwa juu ya swala hilo kupata nafasi 4 kwa kuwa tayari tulishajiandaa mapema kushiriki michuano ya kimataifa kupitia ubingwa wa ligi kuu au kombe la shirikisho. Hivyo hata kama hizo nafasi zisingekuwepo, bado sisi malengo yangekuwa hivyo, ndio maana tunaendelea kupambania ubingwa. Kauli ya Azam ni sawa na kauli ya Yanga. Yani hapa ni kwa sababu nafasi zimetokea, ila na wao pia Azam kama itatokea wameshinda kupata ubingwa wa ligi kuu na ubingwa wa kombe la FA alafu wakafanikiwa kumaliza katika nafasi ya pili, maana yake ni kwamba automatic wanakuwa wamequalify kucheza katika mashindano hayo ya kimataifa. Kwa hiyo bwana, hapa hakwepi mtu, ila cha msingi ni kwamba imekuwa favor kwetu kuweza kuongeza timu. Kwa hiyo ni swala la kuweza kujipongeza pia kwa hatua hiyo kubwa ambayo tumeweza kuweza kuifikia. Musa Manga, big up sana kwako. Anasema mnaboresha nini wakati wachezaji ndio wale wale, maana kuboresha wasubiri msimu uishe, waangalie sehemu yenye mapungufu. Anazungumzia Yanga. Haya, big up pia kwa Majaliwa Msule kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Emmanuel John Musa anasema mwenyekiti Mshindo Msola hatumtaki Yanga, mfanyakazi haya na mwanachama wa Simba hadi kadi ya wanachama anayo. Haya bwana, hizi ni tuhuma sasa. Kwa kusubscribe utakuwa ukifikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo.